Kumbe ulitaka kitokee nini kwa upande wako, na ukizingatia upo kwenye himaya ya watu eh? Sasa unatafutwa.
Ayelelele, lelelelelele, agbaye gomwaligwe mama, aje mama mama la bebe yo, ale mama la bebe yo, ye bebe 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 bebe, asema lale, igogale kumwarugo mwana gwe, unilole nani yego mama gwe, aye gwe mama gwe, aye, aye go mama gwe. Aye go mama gwe mama gwe mama gwe. Aye mama gwe mama mama mama. Aye ah. Aye ah. Agwe mama. Aye le le le. Le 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 le. Agwe ye go mwali gwe mama. Aje mama mama la bebe yo. Ale mama la bebe yo. Ye be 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 be. Asema lale. Igogale kumwarugo mwana gwe. Unilole nani yego mama.
Samahani shangazi, katika vitu vyangu simu yangu haipo.
Kwa hiyo unadai au unataka tukaulize huko kwenye ugoni?
Sio hivyo
Kumbe vipi? We pesa usinitie kidole cha macho hapa kijijini sitaki. Tena koma kulitumia jando lako vibaya. Umenusurika huko, baada uombe suluhu unatafuta lingine kama mtoto mdogo. Nini lakini?
basi.
Wewe na una bahati kaka hapatikani nguruwe wewe.
Binadamu kamili ni yule asiyekamilika. Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki. Sumu stamili maziwa napowajibika. Usitoke nje ya chaki. Hey. Chaki, usitoke nje ya chaki.
Yaani kila nikijaribu kukusamehe nashindwa kwa kweli. Yaani umefanya ukatili wa hali ya juu. Kimsingi wewe ni malaya uliopindukia. Sasa kuishi na wewe ni sawa kuishi na mzoga unaonuka kwenye chumba kisichotoa hewa.
Mimi siwezi kurudia tena mume wangu. Na nitakaa mbali na uso ya taka.
Yaani siamini kama umepoteza mapenzi kwangu kiasi kwamba mpaka kuamua kushiriki mapenzi na pesa. Ah, kwenye hilo hapana kwa kweli.
Lakini hichi kipindi ulikitengeneza wewe mwenyewe. Kwa hiyo sidhani kama kitakutesa sana, kwa sababu ni msiba kujitakia.
Aha, sawa. Kwa hiyo wewe utaishi maisha haya mpaka lini bila mke? Mimi siamini kama uzini, lakini bado haitoshi. Hii inakupa nguvu gani kuishi hivi katika maisha ya ulijali?
Swali zuri sana. Unajua ulichokosea wewe ni kukimbia ugani. Mkeo kafa uzazi. Ulitakiwa ujipe muda kidogo wa kutafakari kabla ya kumfikia huyo mke ajaye. Lakini wewe umekwepa ugane.
Bwana Govi, ninachokijua mimi, hakuna somo gumu sana duniani kama kumjua mwanamke. Na kila msichana ambaye tayari ameshaiva, Mungu amemuandaa kwa ajili ya kuliwa, kwa ajili ya kutumika. Mimi nikwambie kitu, mimba sio jambo baya, ila linakuwa baya kama binti akiipata akiwa bado yuko masomoni.
Umefikiria pakubwa sana. Sasa ngoja nikwambie kitu. Nakumbuka Dr. Alan Francis mwaka 1988 aliandika katika kitabu chake vitu ambavyo mwanaume anavijua kuhusu mwanamke.
Aliandika vitu gani Bwana Alan Francis kwenye kitabu chake?
Jambo la ajabu ni kwamba Kitabu kilikuwa na kurasa 128, lakini kurasa zote hizo hakuandika kitu.
Ale mama la baby yo. Yeah, baby, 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 baby.
Sawa. Basi acha mimi nikamwangalie.
Sawa, hamna tatizo.
Haya. Basi utaniagia kwa mzee ndani.
Yeye pia ameenda kwa mzee Majembe pale.
Sawa, hiyo haina shida. Ila shemeji, pole sana wewe kwa kupotelewa na simu yako. Kiukweli nilipiga sana.
Pole na wewe pia.
Haya sana. Shangazi, acha mimi niende.
Sawa.
Hodi.
Karibu shemeji.
Huyu bwana nimemkuta.
Ametoka.
Basi akija utamkabidhi.
Haya.
Ndirawe twende ukachume mti ule dawa. Ah, vipi tena?
Niko sawa tu.
Umeniachia pale nyumbani?
Hapana. Nilikuwa tuna changamoto nyingine ila nitakuletea mzee wangu.
Changamoto gani? Ni hii ya pesa au kuna nyingine?
Hapana. Nilifikiria mke wangu anakuja kufua huko.
Sasa nitalipataje hilo jambo?
Hapo mimi nadhani nikikutana na mapozi tu itakuwa ndio mwarobaini wa jambo lako.
Ila sio vibaya hata ukimwagiza yeye, kwa sababu kesho kutwa nina kazi kubwa sana.
Sawa, nashukuru mzee wangu. Na naamini litafika kwa wakati tu.
Asante.
Samahani mume wangu, nataka nipike, lakini kuna baadhi ya vitu vya kununua nimepungukiwa.
Njaa imeshaanza kuuma sasa eh?
Mm-mm.
Ila
Nataka nipike kwa ajili ya baadaye.
mimi leo siku yangu haiko vizuri kabisa, na wala sijisikii njaa zaidi ya kutafakari kufikiria kilichonikuta nikiwa kimya. Kwani umepungukiwa shilingi ngapi?
2000.
Alafu hebu njoo. Okay.
Ayelelele. Elelelelelele. Agbaye gomwaligwe mama. Aje mama la bela bebe yo. Ale mama la bebe yo. Yeah bebe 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 bebe. Aje ma lale. Igogale kumwanugo mwana mwe. Unilole nani yego mama mwe. Aye gwe mama mwe.
Unajua kwa sasa kipo nilichogundua katika jitihada zako, ila nakosa namna kuziita kwa sababu lengo lako silijui.
Lakini muda ambao mimi na wewe tumekubaliana bado haujafika bwana Govi.
Ningejua dhamira yako ingenipa muda mwingine wa kufikiri vizuri, ili tukikutana tuwe na majibu ya kutosha, tupate mwafaka wa kina.
Sawa. Kwani shida ni nini zaidi?
Samaki, kwani wewe kilikusukuma nini mpaka umpeleke Madebe akafumanie? Eh? Aliyakuwa unajua kabisa wewe ndio muhusika wa eneo la fumanizi, na unajua kabisa Madebe ni kiongozi wa ngazi ya awali hapa katika jamii, eh? Au una mahusiano na yule mwali? Sasa ulitaka nini kitokee baada ya fumanizi?
Wewe jipange na dhoruba tu, na njia ya kulipita hilo sio kujilizaliza.
Unamaanisha nini mjomba?
Pesa sasa, kama umefanya mazira, wewe unadhani kinachofuata ni nini?
Kwani mjomba, kuna tangazo hicho ulichosema?
Hakuna tangazo mjomba, mimi nimeangalia kwenye ramli, na kama utashindwa kuomba radhi, ujipange na mazira.
Ayelelele. Elelelelelele. Agbaye gomwaligwe mama. Aje mama la bela bebe.
Samahani Paji, naweza kukuuliza jambo?
Alafu Samaki, kwa nini upendi kunielewa? Mbona unakuwa na tamaa kiasi hiko? Unajua sikupendi.
Hilo nalijua, ila itakupendeza zaidi kama ungenisikiliza kidogo kuliko kutangaza uadui mbele ya rafiki yako.
Aya, unasemaje?
Sawa. Mimi nataka nijue tu mke wangu yupo?
Ameondoka muda tu baada ya kumaliza kufua.
Sawa. Sasa Paji, mimi ni mwanaume lijali na mwanaume niliyekamilika, na kila siku nakuelekeza hivi mambo yanahusu mke wangu au niachie mimi, najua nitafanyaje kumalizana naye. Ila kimsingi unatakiwa kujua mimi Paji nakupenda na wewe.
Umeona unavyoharibu maongezi? Si umeahidi kutoyazungumzia haya hapa. Sasa imekuwaje?
Ni moyo tu unapelekea mimi kusema hivyo, lakini kimsingi kabisa haya ninayosema yanatoka kwenye moyo kabisa.
Hebu nenda huko kamalizane na mkeo. Mambo ya kugeuza chumba cha ndoa kuwa cha wazinifu.
Mimi nafikiri wewe unapajua huku panavyonuka uchawi. Na yeye ndo kashafanya hivi. Mimi nitafanyaje kama sio kumleta huko kwako?
Sasa hapo hata sijui nikushauri nini dada yangu.
Hapo amefika pabaya sana. Sasa sijui niseme anategemea kilinge cha mjomba wake.
Ah. Kwa hiyo kwa kuwa mjomba wake ni mtibabu basi ndio afanye mambo ya makusudi kweli?
Inawezekana, sababu huyo ni mtu mzima dada. Kufanya mambo kama hayo kwa kweli nashindwa kuelewa. Mimi mara ya mwisho juzi amenipa taarifa kwamba kuna kazi ameomba pwani kule. Sasa leo kutokea hayo hata sielewi kabisa kwa kweli.
Sisi tumeona hata kama kuna namna ya kumnusuru, lakini arudi kwanza huko.
Mimi naunga mkono. Kwanza hakuna anachofanya huko, arudi tu huko nyumbani.
Sawa.
Amesemaje?
Tumpe tu nauli arudi.
Kama itakuwa sawa, naomba kaniombee radhi kwa Dondola. Kiukweli ni ibilisi tu, sababu Shole ni mpenzi wangu wa muda mrefu sana tangu tupo Dololo, na hata nauli ya kuja huku kwa mjomba yeye ndo kanichangia wiki 3 baada ya yeye kuolewa. Kiukweli kwa hili nafsi yangu inakosa amani kabisa.
Kwa hiyo umetumia sera ya kwamba hawala hawaachani.
Chaki, oh Chaki, Chaki, oh Chaki. Ona misimamo imegoma kabisa kusimama, mpaka mitazamo ipo kimya kwa visa inauma. Uongozi kikomo, chama kimepitisha kunitema, fumanizi nalo limo, mke nimeachishwa kwa lazima. Chaki, oh Chaki, Chaki,